Kutabiri mchezo wa kesho ni mgumu, lakini sisi kama Young Africans tunalijua hilo, na kwa malengo ya klabu kila mechi tunataka tupate pointi tatu, lakini tunaenda uwanjani tunajua adversity ya kesho itakuwa.
Yanga inashuka dimbani Jumamosi hii dhidi ya klabu ya Azam huku ikiwa na kumbukiza kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya KMC katika mchezo uliopita.
Vikosi vyote vimebadilika, naweza sema kati 80%. Sasa kwa hiyo kutabiri mchezo wa kesho ni mgumu, lakini sisi kama Young Africans tunalijua hilo, na kwa malengo ya klabu kila mechi tunataka tupate pointi tatu, lakini tunaenda uwanjani tunajua adversity ya kesho itakuwa ya hali ya juu.
Vivier Bahati ni kocha msaidizi wa Azam FC amesema mchezo kati yao na Yanga ni mchezo wa historia, hivyo hatarajii kuona urahisi wowote.
Kwenye historia kwanza, Azam na Yanga ni mechi kubwa. Sasa kila mtu anakuwa anabadilika hata kwenye kuishi kambini, kila kitu kinabadilika, hakuna vurugu hata kambini, tofauti na mechi zingine. Sasa ukitazama hiyo situation inakuja kama kabla ya mechi kambini, unaona kweli tunakwenda kwenye aina gani ya mechi. Kama mechi ya kesho ni tunajua kama ni level kubwa na kuna style ya kwenda kwenye mechi kubwa.
Mtibwa Sugar na Dodoma Jiji ni mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaotarajiwa kuchezwa Jumamosi hii kwenye dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam.
Mtibwa ipo katika maandalizi ya kuijenga Mtibwa miaka minne mitatu iliyopita. Tumeyumba miaka 2 nyuma, lakini result za sasa hivi zisikusumbue kwamba Mtibwa anafanya vibaya.
Hatujatoka Dodoma kuja hapa kusema tunakuja kupoteza mchezo. Tumejiandaa kwa hali na mali, tumekuja kuchukua pointi tatu.
Klabu ya Yanga imeshuka dimbani katika michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kujikusanyia alama 9 na kufunga mabao 4 huku ikiwa haijaruhusu bao lolote kwenye lango lake. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.